Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Tina Rogat kutokea kwenye Cheka 2 stand up comedy, lakini unamkuta kama Diana kule kwenye series ambayo inapatikana kunako Azam TV. Tina ni mwigizaji, ni comedian, lakini pia unafanya biashara ya salon. Wakati tunazungumza hapa nikakumbuka bwana na dada yetu Zuchu kule kuna trending yake Instagram kule inaenda. Kanunua wigi nywele ya shilingi milioni 11. We ni mtaalamu wa nywele. Hii imekaaje bwana? Watanzania wanaona kama wamepigwa kamba hivi.
Ah, sarala. Oh, nywele milioni 11 hizo ni anasa bana. Oya, sawa, ni vizuri. Mimi mwenyewe nisha kumiliki nywele mwisho 300,000. Sijai kuzidi hapo, it's okay. Unaweza kuongea kuonekana una wivu, lakini hapana. Kwa Tanzania hizo level bado sana. Kufika nywele kumiliki nywele milioni 11. Maybe kweli, lakini sijui, lakini mimi kwangu naona ni anasa. Kwa sababu kuna kipindi nilalamika sijui oh, umeme. Sasa hii milioni 11, sasa ningenunua generator.
Sema TANESCO mnatuumiza sana hii hali.
Ah, generator ni shilingi ngapi? Milioni 8, sijui milioni ngapi, hata 10 unapata generator. Kwa sijui, maybe, lakini siwezi kuingilia sana huko, labda nitaonekana na mhate, lakini hapana. Ni anasa kwa maisha yetu ya sasa hivi. Yeah.
Sawa Tina bwana, umezungumzia hapo kuhusu swala la hao wanaume ambao wanaamini pesa yao inaweza wafanya wapate chochote wanachokihitaji kwenye mapenzi. Inaonekana pia kwa wasanii, hususan wasanii wa kiume, wengi wao kumekuwa na stori zao ambazo zinawahusisha kwamba umaarufu wao wanaofanya kwamba wanaweza kumfanyia chochote au kumhitaji mwanamke yoyote na wakampata. Hii imekaaje? Hii inaendana pia na story ambayo pia imetrend siku mbili kadhaa ambayo inamhusu DJ7 na bosi wake Harmonize. Yeah, watu wakachukulia hivyo kwamba Harmonize anatumia jina lake na nafasi ya ubosi kuwaumiza kama hivyo DJ7 na nini. Hii pia kwako ipoje kwa wasanii ambao ni watu ambao wapo kwenye tasnia ulio?
Ni tabia mbaya, let's say, kwa sababu umepewa pesa so unyanyase watu au uitumie vibaya kwa watu. Hapana, umepewa pesa ili usaidie baadhi ya watu au ukidhi shida zako, lakini usitumie pesa kwa kigezo cha kuharibu maisha ya watu au sijui unasema kubuu, sijui niseme wazungu waliosoma. Sio tabia nzuri, kwa sababu simlaumu sana mwanamke, kwa sababu huwezi jua labda na yeye ni lile kundi la watu ambao pesa mbele. Sasa wewe mfanyakazi ndo mtu wako, bosi ana hela kuliko mchumba wako, bosi kaja na maokoto ya kutosha. Kama wewe hela ni kipaumbele chako utakataa? Kwa mimi simlaumu mwanamke kama ndo simlaumu Posh Queen kama ndo lifestyle yake, kama hela mbele, angalia mapenzi.
Kwako humlaumu Posh Queen labda kwa hicho.
Kwa hiyo simlaumu sana, japokuwa ni maisha yake leo kujiishi. Lakini nalaumu kwa bosi, why utembee na mke wa mfanyakazi wako? Kwani wanawake hakuna? Wewe una pesa ndio, una muonekano, una wanawake wengi kiasi kwamba unaweza kuwa na mtu yoyote yule. Why uchukue mwanamke wa bosi wa mfanyakazi wako? Ni tabia mbaya, sio tabia nzuri. Kwa hata kama ulimtaka kimapenzi, lakini yule mfanyakazi wako ataona ah, kwa sababu bosi ana hela ndio maana kaamua kunifanyia hivyo kwa mwanamke wangu. Kwa sio kitu kizuri. Wako wengi. Yaani kwa hapa Bongo wako wengi sana, wenye majina, wenye vyeo, wako wengi sana wanatumia pesa zao kwa kuharibu maisha ya watu au kuchukua nafasi kwa watu au kunyanyasa watu. Kwa for me haiko vizuri.
Sawa bwana, tumezungumzia hapo kuhusu swala la DJ7 na Harmonize, lakini kwenye Insta story ya DJ7 pia ameweka clip ya Diamond Platnumz ambayo Diamond anasema watu wamejawa na tamaa, haswa akina Harmonize. Inawezekana kweli wanaume wengi wamejawa na tamaa za kingono kama hivyo, lakini kwa nafasi ya Harmonize, nafasi yake alionayo ya kisanii na nini, kufanya hicho kinachosemekana kimefanyika kwa mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake na kupelekea kabisa kuvunjika kwa kazi kati yao.
Yeah, wanaume wengi wana tamaa, lakini sasa angalia tamaa zako unazipeleka wapi? Why mfanyakazi wako? Yaani kwa nini? Kwa hiyo ina maana hata mjomba wako akileta akija pale na mwanamke wake mzuri, kisa ana shape, kisa hivyo amekutega kidogo na wewe umetegeka, sio nzuri. Tamaa zako peleka mbali na familia yako au na watu wako karibu. Kwa sababu mfanyakazi wako ni sawa na ndugu yako au ni familia yako, anakuingizia pesa, sawa? Na wewe unamlipa. Sasa wewe ufanye hivyo. Yaani it's better ukafanya mbali. Wanaume wengi kweli wana tamaa, tena hasa kama maarufu au wenye kipato. Wengi wana tamaa. Siwezi kuwalaumu kwa sababu maybe ndo nature ya wanaume mlivyoumbiwa hivyo, mko hivyo. Lakini angalia tamaa yako inakupelekea wapi. Aya, leo unagombana na mfanyakazi wako kisa mwanamke. Huoni kama ni upumbavu? What if mngeamua ku make business ingewaingizia pesa nyingi zaidi? Unagombana na mtu kisa mwanamke, wanawake wako wangapi? Alafu pia ni kwa mwanamke gani pia unaangalia. Kwa mwanamke gani ambaye unagombana na mtu wa muhimu, anajua siri zako, anajua baadhi ya mazingira yako, kisa mwanamke kweli? Hiyo ni aibu. Wanawake wako wengi sana mbona unaweza ukawapata, lakini why mtu wako wa karibu? Kwamba mwanangu wewe domo zege, si ndio? Huwezi kwenda kwa wengine huko paka mtu wako wa karibu. So poa, sijaipenda hiyo.
Yeah. Sawa, unahisi ni tatizo sijui sasa la afya ya akili au ni hali ya kimaisha kupelekea hivyo kwamba wanawake wengi Wanasema wanahitaji sana wanaume wenye pesa, na wanaume wengi ambao hawana pesa, story ni kwamba wanachiti, yani wanateseka sana na mahusiano.
Isco, swala ni moja. Yaani point hivi ni ya msingi zaidi. Anataka kusikia asikie. Kama unajiona ni mwanaume hauna pesa na una demu amekukubali kwenye hali yako hiyo hauna pesa, acha umalaya. Yaani sawa kuna kucheat inajulikana, lakini mheshimu mwanamke anayekupenda ukiwa hauna kitu. Mheshimu, mpende kweli. Hakunaga mwanamke anaweza kukuzingua endapo unaweka nguvu zako zote kwake na kumuelewa na kumpenda. As long as amekupenda wewe huna chochote. Kwani wanaume wangapi wenye pesa? Kwani mbona hakuweza kuwa nao lakini alikuwa na wewe? Hivyo. Na hiki kitu kinapelekea wadada wengi kuwa hivyo kutokana na nini? Unampenda mtu ana hela. Nasema hiyo level nyingine ya wanawake ambao wanaamua hela mbele. Unampenda mtu ana hela, una mapenzi naye ya kweli. Alafu siku anapata hela, anakuacha wewe, anakuwa na mwanamke mwingine. Inapelekea dada kubadilika, kuwa na maisha hayo. Pia mwingine anaangalia maisha aliyokuwa nayo ni magumu. Anampenda mwanaume ambaye hana hela ya kumudu. Kwa anaona bora ajaribu kufanya vitu vingine ili apate pesa ya kumudu shida zake. Kwa kuna maisha, alafu kuna mapenzi. Inategemea wewe unataka nini? Unataka maisha, unataka mapenzi, au unataka vyote kwa pamoja? So inategemea.
Wanawake wengi inaonekana sasa wanataka maisha.
Kwa sababu gani wanataka maisha? Washapenda sana watu wakawaamini, lakini wakawa matokeo yakawa mabovu. Kuna ile msemo bora ulie ndani ya range kuliko kulia ndani ya ST. Kwamba mtu anaona nampenda mtu ambaye hana hela, ananisaliti, anioi, ananiacha. Kwa nini nisimpende mwenye hela hata kama atanisaliti, atanifanya hivi na hivi? Kwa unakuta lile wimbi la wanawake kuwa hivyo ni wengi, afu wengine wanaogopa maisha kujitegemea, wanaogopa kujiweka. Oya, kujilea ni ngumu. Kuishi Dar es Salaam kujilea ni ngumu. Kwa mwingine hana ile uwezo wa kusema nitajitegemea mwenyewe, nitajikubali, hawawezi. Kwa anaona bora tu awe na mwanaume ana wenzake watatu, huyu ana 200, ana 10,000, ana elfu ngapi, akichanganya anakuwa na hela nyingi. Yes. Kwa sio kila mwanamke anaweza kujimudu mwenyewe. Ni ngumu. Kiukweli ni ngumu. Kuna muda unahitaji pesa, kuna muda unahitaji hivi, lakini utu wako upoje? Pia kuna level za kumtumikia Mungu au kuwa na hofu ya Mungu. Kwa kuna sisi ambao wengine sisi sio walokole sana, lakini kuna maisha ya duniani na kuna maisha ya mbinguni. Unaamua unataka kuwekeza wapi? Sisi binafsi tunataka tuione pepo. That's why tuna dhambi zetu, lakini kuna baadhi ya vitu hatufanyi. Lakini kuna mwingine yeye hajali kuhusu mambo ya mbinguni, yeye anajali duniani, amiliki gari kali, aishi na nyumba nzuri hivyo. Ndio maana unakuta anatoa utu wake kwa ajili ya kufanikisha mipango yake duniani. Ni hivyo, kila mtu anaamua anaishije.
Yule mwanaume ambaye hana hela umeniambia asimsaliti mwanamke aliye naye. Kingine
Kumsaliti sio sawa kwamba hatoweza, atamsaliti sababu mwanaume mnaomba tamaa, lakini unafanya fanyaje usaliti wako?
amheshimu.
Mheshimu, mpende, onesha energy ya kumpenda. Una 10,000, mpe 5,000, mjali, msupport kwenye mishemishe zake. Inapunguza wimbi la wadada kujiuza huko. So kuna watu wanajiuza sio kwamba wanapenda. Mimi nakubali kabisa. Wapo hawapendi, lakini unakuta mtu umemzalisha mwingine. Haya, humhudumii huyo mtoto. Unataka huyo dada akapate hela wapi? Hana kazi ya maana. Au kazi anayo lakini hawezi kwenda kufanya kazi sababu ana mtoto. Anabidi ajiuze, ila au aende kwa mwanaume mwenye hela, hampendi lakini hana hisia naye, lakini anataka hela ili majukumu yake yasovike. Yeah, hivyo.
Tumepita hapa bwana, tupige naye story mbili tatu dada yetu. Kuna mambo mengi sana, lakini trending ya jana ambayo nimepita nao kwenye ukurasa wake wa Instagram ikikawa cha kwanza kunishawishi nije hapa nikae naye tuzungumze bwana dada Tina. Na yeye anasema kwamba kila mtu na lifestyle yake, lakini sio kila mwanamke anaweza kuchukuliwa kimapenzi kwa sababu ya pesa. Hii imekaaje? Maana nimeiona nikasema huyu mtu naamka naye.
Watu wamenishambulia sana. Yeah. Ni mara nyingi nasikia wanaume wakisema hivyo kwamba mwanamke yoyote nitampata kwa sababu nina pesa. Yeah, mimi naweza nikasema big no. Sio kila mwanamke unampata kwa sababu ya pesa. Na katika hilo kundi tuko wachache. Naweza tukawa tuko wawili dunia nzima. Ni mimi na huyo mwingine simjui ni nani. Huenda ni demu wako.
Yaani katika hilo kundi inawezekana duniani mpo wanawake wawili.
Maybe wawili tu duniani. Yes, labda. Kwa sababu ni wachache kutokana na ugumu wa maisha, lifestyle za watu, mambo yamekuwa mengi, maumivu ya mapenzi, hivyo. Lakini sio kila mwanamke utampata kwa sababu una pesa. Mimi binafsi, mimi naweza ukanila hata bure. As long as nikuelewe tu hivyo. Kwa hiyo usitegemee kwamba pesa yako ndo itanifanya nikutake au nikupende. Big no. Yes.
Baada ya kuiona jana ilinishtua kidogo na nikasema ndio maana nikapania kabisa kuamka na wewe. Watu wanasema wanawake wengi hususan wa age yako wa sasa hivi wenyewe wanajiita piskali au wale watoto wa mjini. Wanaamini kwenye mahusiano ya kimapenzi lazima udate na mtu ambaye ataweza kukuhudumia. Kwenye kukuhudumia maana yake ni lazima awe na pesa ili aweze labda kukulipia kodi, akutafutie usafiri, uweze kula, kulala vizuri na nini. Kwako iko tofauti sana.
Well, iko sawa. Binafsi pia napenda kuwa mwanaume ambaye anapambana. Simaanishi tajiri au mwenye pesa nyingi, hapana. Mwanaume mpambanaji ambaye anafanya biashara zake au ameajiriwa au whatever, lakini ni anaingiza kipato chake. Ni hustler. Yaani tuseme kwamba hajakaa tu nyumbani.
Ndio mwanaume ambaye namuhitaji. Haijalishi kama yeye ni tajiri ni yeye, haijalishi kama ana pesa nyingi ni yeye, hapana. Mimi nataka tu mtu ambaye ana hustle, anapambana ndoto zake, ni sawa. Lakini kusema kwamba awe na mamilioni ya pesa ndo nimkubali, hapana. Mimi kwangu naangalia upendo kwanza, kwa sababu mapenzi kwangu mimi ni starehe, sio biashara. Umeona heko? Kwanza ni kukubali, cha kwanza. Cha pili, kama una hela nyingi ni sawa, ila as long as moyo wangu umekukubali sasa. Kama una hela kidogo ni sawa pia, lakini si unatafuta. Hata mwenye pesa nyingi naye alianza kutafuta, akaja kuwa na pesa ndogo, alikuwa na ndogo, akaja kupata nyingi baadaye kwa sababu alitafuta. Yes. Yaani point ambayo Watanzania waielewe. Haijalishi una hela au hauna hela. Mimi binafsi nikuelewe tu ndo nitakuwa na wewe. Lakini sio kwa sababu una hela useme kwamba nitampata Tina. Never ever. Yaani haiwezi tokea. Nikuelewe tu mimi mwenyewe. Yes.
Wale wanawake wengi sasa wa IG yako ambao wao wanaamini kwamba akihitaji mwanaume kutoka naye kimapenzi ni lazima awe na hela.
Sasa hao ni wanafanya mapenzi biashara. Mapenzi ni hisia, alafu Mungu hata hajaiumba hivyo. Mapenzi sio biashara. Ila yeye binafsi ameamua kuifanya mapenzi biashara. Huwezi jua kakutwa na nini. Labda aliumizwa, labda alipendaga mtu ambaye hana hela akumjali, yaani alimtesa baadaye. Kwa kila mtu ana lifestyle yake, na haimaanishi kwamba mimi sijawahi kupenda watu wenye hela. Wapo wanakuja wananifuata, lakini sasa sijampenda. Unakuta sijui hujanivutia, huna muonekano labda, au huna kitu ambacho nakitaka, siwezi kukuelewa. Kwa kama kuna dada anaishi kwa sababu ya mwanaume awe na hela tu, yeye angalii mapenzi, angalii hisia zake, yeye anaangalia pesa zake, anaangalia shida zake. Ndio maana nikasema njaa anaziendekeza. Mimi binafsi siendekezi njaa. Unaona maisha yangu, naishi kawaida sana. Ni msanii ambaye inatakiwa niishi maisha fulani, lakini mimi naishi kawaida kwa sababu gani? Siendekezi njaa. Najua kutafuta hela yangu, najua kupambania ndoto zangu, na saluni, nasuka, naigiza, nachekesha. Nikipata 200,000 ya kwangu nina amani nayo kuliko hata kupambania milioni ya mtu ambaye sitawezekana naye. Kwa nini niishi bila amani? Yeah, watu wengi wanaona kwamba sijui ni uongo.
Kikubwa amani.
Sio uongo, kikubwa ni amani. Na kila mtu ana kipaumbele chake. Kama wewe kipaumbele chako ni hela tu, ni sawa. Kwangu mimi kipaumbele changu ni amani. Sasa what if nina milioni ndani alafu sina amani? Yeah, ni tatizo.
Tatizo. Sawa, wale wanaume sasa ambao wanaamini kwamba kupitia pesa zake anaweza kumpata mwanamke yoyote yule atakayemhitaji kwa wakati wowote ule.
Wenye njaa hao ndo atawapata, lakini sio mwanamke yoyote.
Hebu sema naye sasa yule mwanaume wa staili hiyo.
Endelee, kwa sababu mimi simlaumu wanaume, nalaumu wanawake. Kwa sababu wenyewe ndo wanajiweka hivyo. Mwanaume, kwa sababu starehe ya mwanaume ni nini? Awe akiwa mwenye hela. Akiwa tajiri mimi sitafute mwanamke, amtumie pombe ndo maisha yake kwa sababu ana hela. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu wanaume na walaumu wanawake ambao wako tayari kutumika kwa ajili ya hela zao. Lakini pia wale ambao wanasema nampata mwanamke yoyote, watengue kauli zao. Sio mwanamke yoyote bro, mimi nipati. Kama sikuelewi sikuelewi.
Sawa bana Tina, cha kwanza ni hicho, mwanaume ambaye anaamini pesa yake inaweza kumfanya ampate mwanamke yoyote ile. Humpendi mwanaume wa aina hiyo. Kitu kingine ambacho binafsi huwa hukipendi kabisa na hukielewi kwa wanaume wa aina fulani ni kitu gani?
Sipendi mwanaume muongeaji sana au anayejieleza sana au asiyejiamini. Mimi binafsi nimejaliwa confidence sana. Kwa hiyo ukinifuata kwangu afu hujiamini, yani kama sikuelewi, yani hivyo nataka mkaka ambaye anajiamini. Oya, mimi nimekuelewa, 1 2 3. Twende kwenye point. Nakuta mtu anazunguka, anajieleza, mimi sipendi. Yeah.
Tina, tumezungumza mengi sana dada yangu. Upo kwenye comedy, upo kwenye siri, upo saluni.
Yeah.
Muda wako unaugawa vipi? Kwa sababu saluni pia ninakuonaga ni huwa unafanya mwenyewe shughuli ya kuwasuka watu na nini.
Yeah, namshukuru Mungu najipambania. Wateja wangu wengi ni wa order. Kwa hiyo mtu anaweka order before na book mapema, bana kesho nataka nisuke saa fulani. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kuandaa ratiba zangu. Kama ana shoot nitamwambia na shoot. Kama niko free nitamwambia niko free njoo. Kama nimebanwa nitamwambia bana njoo siku fulani. Uzuri wateja wangu wananipenda kwa ananisubiri. Yes, namshukuru.
Wale mashabiki zako wa kwenye siri.
Yeah, mashabiki zangu nawapenda kwa sababu wananikubali sana. Diana wa siri, wananiita Diana kwenye siri. Napenda wanavyonisupport, napenda wanavyonikubali. Yes. Wakaribie sana kusuka, pia wasiache kunisupport, waendelee kunisupport.
Yeah.
Na pia
Kusuka ofisi yako iko wapi?
Sinza Makaburini. Sinza Makaburini pia namba iko pale ya biashara. It's okay, wakaribie.
Sawa bwana, na imani utakuwa umeenjoy sana kile ambacho tumekizungumza na Diana Wasiri, lakini Tina Rogat kupitia kutokea kwenye Cheka 2 stand up comedy. Mimi naitwa Isco Mswazi, behind the camera tulikuwa naye Alteta Dailan. Mwanaume mwenye pesa sio kila mwanamke unaweza ukampata kupitia pesa yako. Yaani pesa haikufanyi wewe upate mapenzi kwa kila mwanamke utakayemtamani. Wanasema wapo wanawake pia wanajiheshimu na wanajielewa bwana, yani pesa kwao sio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo wale Waswahili wanaosemaga pesa sio kila kitu, inaingia pia kwenye mapenzi bwana. Pesa haiwezi kukufanya umpate mwanamke yoyote unayemhitaji. Yaani ukisema tu bwana, Tina Rogat yule wa Cheka tu, Sinampa 500,000 wewe namchukua mtoto. Anapata shilingi ngapi kwa mwezi? Hampati mtu.
Jichanganye, oya unaondoka na hela yako, sichukui na sikutaki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.